Lile eneo limekuwa ni kero ndani ya mji wa Singida, hasa manispaa. Unapoingia tu unakutana na kichaka cha pori ndani ya manispaa. Kwa hiyo niliomba basi kama itawapendeza viongozi wa serikali, lile eneo libadilishiwe matumizi, angalau sasa liweze kupimwa, wananchi waweze kupewa viwanja, ili sasa mji wa Singida uendelee kuwa umepangwa na uwe mji wa kisasa. Lakini inashtukiza sana kama unapoingia mjini unakutana na msitu ndani ya mjini. Hii inaonekana kabisa ukitembea Tanzania nzima huwezi kukuta msitu katika miji inaitwa manispaa, utakuta hapa Singida. Naomba niwasilishe.
Ili naomba kuwakilisha taarifa ya utekelezaji robo ya pili Oktoba Disemba 2025 2026, pamoja na kuwakilisha mheshimiwa, niseme yako mazuri ambayo serikali imefanya, lakini pia niombe tuna changamoto kama mbili. Mheshimiwa, niombe ofisi ya mkurugenzi pamoja na kutustahi kutupa eneo la kujihifadhi hapo chini kama ofisi ya kata, basi tuonee huruma, itupatie eneo tuweze kujenga sasa ofisi yetu. Maana yake sasa ni watoto ambao tumekuwa tunahitaji kujitegemea. Lakini pili ni kuombe sana, tunazo changamoto za barabara maeneo ya Kimpungua na hata hapa Misuna, pamoja na mambo mazuri ya kujenga jengo hili, tukitoka nje hakuna barabara maeneo ya pembezoni, hasa maeneo yetu ya Mwawa ndani ya mtaa wetu huu wa Karakana. Mheshimiwa, myatazame pamoja na korongo ambalo liko pale shule ya msingi Misuna, ambalo watoto wanapata wakati mgumu msimu wa mvua, wanatoka mbali kuja kuzunguka ili waweze kwenda pale shuleni katika shule ya msingi. Niombe korongo lile liweze kufanyiwa kazi ili angalau basi watoto wetu waweze kufika shuleni na kusoma kwa vizuri zaidi mida ya asubuhi. Mheshimiwa, naomba kuwakilisha.
Nitangulie kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, ametukirimu uhai, afya, lakini na wasa wa kuhudhuria hapa. Kimsingi nimetambua kuheshimu, kuthamini uwepo wa kila mmoja na nafasi zenu mbalimbali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mstahiki Meya, taarifa yetu ya kipindi cha robo Mtipa imeainisha utangulizi, utawala, ambaye hali ya chakula, hali ya ulinzi na usalama, miradi ya maendeleo, utawala bora, afya, afya kinga na afya tiba, elimu na changamoto. Lakini mambo haya yameainishwa kwa kurasa mbalimbali, ikiwarahisishia management watakapokuwa wanachambua isiwape tabu sana. Lakini katika haya niendelee kushukuru sana. Awamu hii iliyopita kwa kweli management kwa kushirikiana na sehemu mbalimbali tumefanikiwa mpaka kusajili shule mpya inaitwa Mwaumpi. Hii kwa kweli inabidi nitoe pongezi sana, zikianzia juu kwa Mheshimiwa wetu Rais, lakini na wasaidizi wake mpaka na ngazi yetu. Lakini katika hili Mheshimiwa, changamoto hazikosekanaki. Uhai wa jambo lolote, aidha manispaa au kata au serikali, ni mapato. Kwenye kitengo hichi tulijiwekea asilimia za kukusanya kwenye gulio letu la Manga pale asilimia walau milioni 20,400,000, na mpaka sasa makusanyo yanaonyesha ni milioni 20,016,000 ambaye sawa na asilimia 98. Na upande wa ushuru wa mchanga moram vile vile malengo yalikuwa ni milioni 2,250,000, lakini mpaka sasa ni milioni 2 ambazo zimekusanywa 119,000 ambaye ni asilimia 94. Sasa makusanyo haya sio haba sana, lakini ninachozingatia kusema ni nini? Kwenye gulio letu la Manga pale kuna changamoto ya uzio. Ule uzio sio rafiki sana, tena saa nyingine unahatarisha afya za wanaoshughulika pale, aidha wanayetuletea mapato au watumishi wetu wanapokwenda pale, maana umezungushiwa na miiba, kitu ambacho ni kiafya kwa kweli, hata hali ya mazingira haijawa njema sana. Naomba hili kama linaweza likatazamwa, lakini vile vile kulikuwa na jambo hili la kuangalia ile gulio, kwa sababu kama tuliomba kwamba walau kufanywa valwa, basi nalo hili lijaribu kuangaliwa. Lakini kwa kumalizia, niombe tu kwamba Mheshimiwa, kwenye baraza lako hili pia hizi asilimia 20 nazo zije kwenye kata, zinasaidia. Nyie mnasemaga shajara au matumizi mbalimbali madogo madogo.
Inasaidia kuimarisha kwa watendaji wetu, lakini na sisi vile vile kwa mambo madogo madogo. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi ya kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo kata ya Mtamaa robo ya pili Oktoba Disemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini Manispaa ya Singida kwa shughuli ambazo zimetekelezwa kwenye kata ya Mtamaa. Lakini nizungumzie tu maeneo mawili, maeneo ya barabara lakini na maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna vyanzo vya maji ambavyo tayari vilishachimbwa, lakini kata zetu za pembezoni, nisizungumzie tu ya Mtamaa tu, tumeendelea kuishi kwenye mazingira hatufananishwi na watu ambao wanaishi porini kwa sababu ya mazingira, maji, visima vimechimbwa na maji ni mengi. Kwa mfano, kuna kisima kipo ambacho kipo pale Mtamaa, pa Mtamaa, mtaa wa Mnyetuka, inatoa lita 40,000 kwa saa, lakini bado wananchi wetu wameendelea kunywa maji, wanachangia na mbwa na fisi. Lakini sasa niombe kwa juhudi zote ambazo zimefanyika, tumeendelea kupongeza, lakini tuendelee kuomba shughuli hizi ziendelee kusimamiwa ili ilani ya Chama cha Mapinduzi sasa ionekane kweli inatekelezwa, lakini inaleta tija, lakini na huduma bora kwa watu wetu. Lakini barabara zetu, nizungumzie tu barabara ya Mtamaa. Barabara hii imekuwa gumzo, lakini ipo shida. Tunatengeneza barabara kwa gharama kubwa, lakini nafika wakati watu wa mifugo, nafikiri jambo hili linatakiwa likaliwe liangaliwe. Mnada wetu wa Mtamaa unatoa zaidi ya mifugo isiyopungua 300 na kitu, lakini na Mtavira tuzungumzie Ijumaa na Jumamosi. Sasa ng'ombe huwa wanapita wasiyepungua 600 kwenye barabara hii ndani ya hizo siku mbili, ndani ya wiki moja. Sasa nafikiri ufanyike mpango mzuri, maana zinapotumika zaidi ya milioni pengine 200 kwa ajili ya kutengeneza barabara, lakini gharama ndogo ya kusafirisha ile mifugo inaharibu kwa muda mfupi. Sasa niombe, tunaweza tukawa tunatengeneza barabara sana, lakini tunapigizana kelele sana, lakini mwisho wa siku sasa tutaendelea kupigia mbuzi kitaa. Kwa hiyo niombe kuwasilisha taarifa sana.
Wataalamu wetu wakiongozwa na mtendaji wetu mkuu ambaye ni mkurugenzi. Lakini kwa ruksa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutambua uwepo wa mtendaji wa kata ya Minga, dada Hadija Saidi Yusufu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba sasa kwa niaba ya kamati ya maendeleo ya kata ya Minga, naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo ya kata yetu ya Minga katika kipindi cha robo ya pili Oktoba Disemba, ikiwa ni matakwa ya kanuni ya 26(1) ya kanuni za kudumu za Halmashauri ya Manispaa ya Singida za mwaka 2014. Mheshimiwa Mstahiki Meya, pamoja na mengi mazuri yaliyofanyika kwa kipindi hichi, lakini kwa muktasari tu kata ya Minga imefanya yafuatayo. La kwanza, kata yetu imesimamia uandikishaji wa watoto 402 wa darasa la awali ambao ni sawa na asilimia 92 ya lengo la uandikishaji huo. Lakini pili, kwa upande wa darasa la kwanza kata ya Minga imefanikiwa kusimamia uandikishaji wa watoto 501 ambao ni sawa na asilimia 117 ya lengo la uandikishaji huo. Katika robo hiyo pia tumepokea matokeo ya kuhitimu elimu ya msingi ambao kata yetu ya Minga tumepata ufaulu wa asilimia 97 na kufanikiwa kushika nafasi ya tatu ya ufaulu wa halmashauri nzima. Hali ya ulaji mashuleni inaendelea kuongezeka siku hadi siku, ambapo kwa sasa zaidi ya wanafunzi 1288 sawa na asilimia 40 ya kata nzima wanakula mashuleni. Utekelezaji wa miradi, mradi wa TACTIC unaendelea vizuri. Changamoto ni ndogo tu ya mabomba ya maji yaliyokatwa kupisha mradi huo. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba nihitimishe kwa kauli moja ya watu wa Minga, inasema Minga na maendeleo ni mapacha wasioachana. Naomba kuwasilisha.
Naomba kujibu swali la mheshimiwa. Tuna soko la Sabasaba ni eneo ambalo limetengwa, ambalo nafikiri kwenye mpango mwaka huu halipo, lakini Utaratibu wa kupata wadau kwa ajili ya kuendeleza. Hiyo habari ya soko la Utemini la station, nadhani ni eneo tu ambalo ni kama genge, sio, sidhani kama liko kwenye mpango. Asante.
Mimi swali langu lipo kwenye swala la ujenzi wa soko kuu lililoko katika kata ya Ipembe. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ikumbuke ya kwamba lile soko ndio soko kubwa na ndio soko la mkoa wa Singida na ndio soko ambalo linategemewa na wakazi wote wa mkoa wa Singida. Mheshimiwa Mstahiki Meya, lakini vile vile wewe ni shahidi kwamba soko hilo liliweza kuungua kwenye upande mmoja na mpaka sasa ni gofu kwenye upande huo, kwa maana ni majengo tayari yameshakuwa chakavu yale. Ni lini sasa soko hilo litaweza kujengwa ili kuleta hadhi ya mji wetu wa mkoa wa Singida? Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, Naibu Meya, mwenyekiti wetu wa wilaya, mama yetu kipenzi Lucia Mwiru, katibu wetu wa chama Neema Lunga, mkurugenzi wetu, katibu tawala wilaya, waheshimiwa madiwani, wataalamu wetu wote, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mbele yako hapa ninaomba kuwasilisha taarifa ya Baraza la Halmashauri, muhtasari wa taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Kamati ya Mipango Miji, Ardhi, Mazingira na Ujenzi kwa kipindi cha robo ya pili, Oktoba Disemba. Naomba kuwasilisha.